Naam, ni vizuri zaidi kufahamu kwa wewe mwanaume hautakiwi kumwaga shahawa katika kuma hizi au katika wanawake wa aina hii. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba ni vyema zaidi wakati unafanya mapenzi hakikisha unajua kwamba hutakiwi kumwaga shahawa au kumwagia ndani kwa mwanamke huyu ambaye utafanya naye mapenzi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utakuwa na huyu mwanamke, basi ni vyema zaidi usimwage, kwa sababu utapata matatizo makubwa endapo kama utaingia kwenye ndoa kwa sababu ya kupata mtoto. Mwanamke mwenye tatuu usimwage katika kuma yake. Mwanamke yote mwenye tatuu ni vizuri zaidi kufahamu kwamba huyo mwanamke huwa ni mtu ambaye ana mambo mengi, kwa hiyo hutakiwi kumwaga. Na pia namba mbili, mwanamke mwenye jeuri usimwage. Mwanamke ambaye anaropoka, anazungumza zungumza, yani ukimwambia jambo afanye afanyi, huyo mwanamke hutakiwi kumwaga, kwa sababu unapomwaga endapo kama atapata mimba, basi itapelekea kuwepo na ushirikiano ambao utapelekea pia kuweza kujikuta unaingia katika ndoa ambayo haina amani. Namba tatu, mwanamke asijue wajibu wake kwa mwanaume. Kuna wanawake ambao hawajui wajibu wao, yani yeye anajua kwamba mwanaume hata akifanya jambo fulani okay, yani yupo yupo tu, huyo mwanamke hutakiwi kumwaga shawa zako. Na namba nne, mwanamke anayeropoka kama ametumwa. Mwanamke ambaye anaropoka ropoka barabarani, anaongea ongea, huyo mwanamke hutakiwi kuwa naye au hutakiwi kumwaga, kwa sababu ukimwaga endapo akipata mimba, basi utajikuta unaingia katika ndoa ambayo sio nzuri zaidi. Mwanamke anayejali pesa tu, unapokuwa una pesa linalalamika lalamika, basi ni vizuri zaidi kujua kwamba huyo mwanamke hautakiwi kuwa naye au kumwaga katika kuma yake. Kwa ushauri zaidi na vitu za kupata mapenzi ya kutombana, basi nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 ili uweze kuzipata video za kutombana na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ambayo yataweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa ama mahusiano.